Ni wakati wa kuingia kwenye kina kirefu cha michuano ya kombe la dunia. Je, uko tayari kushuhudia pambano la kihistoria la nusu fainali kati ya mafahali hawa wawili katika soka la dunia? Leo usiku macho yote yataelekezwa kwenye pambano kali kati ya Ufaransa dhidi ya Uhispania. Upande mmoja yupo Ufaransa, bingwa mara mbili wa kombe la dunia, akiwa na safu ya ushambuliaji inayotisha. Upande wa pili yupo Uhispania, bingwa mwaka 2010, mwenye ngome ya ulinzi iliyo imara kama ukuta. Ufaransa ina nafasi ya kuandika historia ya kuingia katika fainali ya kombe la dunia kwa mara ya tatu mfululizo endapo itaibuka na ushindi leo. Safari yao ya kuelekea katika fainali imekuwa ya kuvutia. Waliongoza katika kundi lao kwa alama zote 9. Waliwashinda Norway, Senegal na Iraq kabla ya kuondoa Uswidi, Paraguay na Morocco katika hatua za mtoano. Kikosi cha Didier Deschamps kinaendelea kung'ara kupitia nyota wake Kylian Mbappe anayeongoza mbio za kiatu cha dhahabu akiwa na mabao 8 katika mechi 5 tu. Ousmane Dembele naye amefunga mabao 5 huku Bradley Barcola naye akicheka na wavu mara mbili. Kwa upande wa Uhispania, nguvu yao kubwa iko kwenye ulinzi. Katika mashindano haya wamefungwa bao moja pekee, na hili linaonyesha jinsi safu yao ya difensi ilivyo ngumu. Safu yao ya kiungo ikiongozwa na Rodri, Pedri na Dani Olmo imekuwa nguzo ya kumiliki mpira na kudhibiti mchezo. Ushambuliaji Mikel Oyarzabal tayari ana mabao 4 huku Mikel Merino akibeba timu hiyo katika raundi ya 16 na pia robo fainali. Mitandaoni mashabiki wengi wanasema huu si mchezo wa kawaida, bali ni vita vya kizazi kipya cha soka duniani, Kylian Mbappe dhidi ya Lamine Yamal. Na katika historia ya timu hizi zimekutana mara 38. Uhispania imeshinda mara 18, Ufaransa ameshinda mara 13, huku mechi nyingine zikiisha kwa sare. Na mapambano yao ya mwisho yalikuwa ni nusu fainali ya UEFA Nations League ambapo Uhispania iliibuka mshindi. Kwa mujibu wa utabiri wa supercomputer ya Opta, Ufaransa ina nafasi ya asilimia 42.1 ya kushinda mtanange huu, huku Uhispania ikipewa asilimia 38.1. Mechi hii itagaragazwa katika uwanja wa Dallas utakaokuwa umejaa zaidi ya mashabiki 70,000. Mafahali wawili bwana hawawezi kukaa zizi moja. Leo usiku lazima mmoja aanguke. Wewe unaamini nani ataibuka mshindi? Ufaransa ama Uhispania? Tupe maoni yako hapo chini.